Tumejipata katika hali ya kuwa na wasiwasi mwingi sana, na kana kwamba tunapoteza tumaini maishani, tunahisi kana kwamba ahadi za Mungu si kweli hatawahi kuzifikisha. Na ndio maana mchana huu ningependa kuzungumza juu ya mada hiyo, punguza presha. Kitabu cha Mwanzo, safiri na mimi kitabu cha Mwanzo, nitaanza mstari wa 12. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Ibrahimu akiwa na miaka 75, Mungu anamtokea. Mwanzo sura ya 12. Biblia inasema mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe kati ya nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Abrahamu, jinsi Biblia inavyomwita hapo kabla hajabadilishwa jina, Mungu anamuita akiwa na umri wa miaka 75. Anamtoa kwake Ur ya Wakaldayo na anamwambia nenda mahali ambapo nitakuonyesha. Abrahamu anapotoka, Mungu anampatia ahadi ambazo alikuwa aongozwe maisha yake kwao. Na anapopiga hatua ya kwenda, Mungu tena anampatia Abrahamu kwamba nitakubariki, utakuwa taifa kubwa. Basi muda unasongea, na hapo hapo 12 actually ukisoma, Abrahamu anapotoka, anatoka yeye na mke wake na Lutu ambao ni mtoto, ambao ni binamu yake, that is, wanatoka naye ili kwamba waenende mahali ambapo Mungu amewaagiza. Inapofika Mwanzo sura ya 13, kunatokea na uzushi kati ya Abrahamu na Lutu. Wanaanza kuvutana juu ya mahali pa kuishi. Na kwa sababu ya kuvutana huku, hatimaye Abrahamu na Lutu wanatengana. Lakini ningependa nisome na wewe kutokea mstari wa 14 wa sura ya 13. Mada yetu bado ni punguza pressure. 13, 14 nasema, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame toka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. 17. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Mungu tena kwa mara ya pili anamrejelea Abrahamu ahadi ambayo alimpatia pale mwanzo, ya kwamba kwa kuwa nimekuita, nimekutenga sasa wewe na Lutu, nataka utazame sehemu hii yote nitakupatia wewe Abrahamu, isizidi nitakupatia uzao ambayo itakuwa kama mavumbi ya bahari. Wale ambao tunakaa Mombasa tunaelewa maana ya mchanga wa bahari. Unaona jinsi ni mwingi. Ukiweza kufanikiwa kuhesabu ule mchanga, Mungu anamwambia Abrahamu, basi utafanikiwa kuhesabu uzao wa Abrahamu. Hii ni mara ya pili, usisahau, Mungu amemtokea Abrahamu na kumpatia ahadi ya kwamba atampatia uzao kama hesabu ya mchanga. 15, sura ya 15, that is kitabu cha Mwanzo. Najenga tu ili kwamba nifike mahali nataka nifike. Mada yetu bado punguza pressure. 15 mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Utanipa nini Bwana Mungu? Mimi naenda zangu hali sina mtoto, atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na Mungu na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Sikia mstari wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, Ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mwanzo sura ya 13, Mungu alimwambia Abrahamu, nitakupatia uzao hesabu yake kama mchanga wa bahari. Mwanzo sura ya 15, Abrahamu anazidi kuwa na wasiwasi, anamwambia Mungu, muda wangu unapita na nikiona ni kana kwamba sina mtu wa kumiliki ama kurithi mali yangu. Mungu anamtoa tena Abrahamu nje, anamwonyesha sasa si mchanga, anamwonyesha nyota. Anamwambia, sikia Abrahamu, ukifaulu kuhesabu nyota za angani ndivyo watakavyokuwa uzao wako. Mara ya pili sasa, mara ya kwanza mchanga wa bahari, mara ya pili nyota za angani. Ukifaulu kuhesabu ndivyo zitakavyokuwa uzao wako. Lakini mtu ni nani? Abrahamu anaona kana kwamba ahadi za Mungu zinachelewa, na akiwa na umri wa miaka 85, Mwanzo sura ya 16, akiwa na umri wa miaka 85, Biblia inasema hivi: basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Kumbuka, huyu ni Abrahamu ambaye Mungu amemwambia mara mbili mtawalia ya kwamba nitakupa uzao, hesabu yake kama mchanga wa bahari. Nitakupa uzao, hesabu yake kama nyota za angani. Lakini kwa sababu ya presha, punguza presha. Kwa sababu ya presha anaona kana kwamba Mungu amekawia, ule muda aliyokuwa anakusudia kwamba abarikiwe haujafika, na anakusudia kwenda mbele ya Mungu. Mke wake anamshawishi jinsi Hawa alivyomshawishi Adamu. Mke wake anamshawishi na anaishia kuwa na mtoto kupitia Hajiri, mjakazi wake. Nataka uone madhara ya kuwa na presha na kutosubiri ahadi za Mwenyezi Mungu. Biblia inasema mstari wa 4, basi hapo hapo 16, akamwingilia Hajiri naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Yaani kwa lugha nyingine, Hajiri alipoona amefaulu kujifungua mtoto aliyeitwa Ismaili, akaanza kumdharau Sarai. Mstari wa 5 nasema, Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Familia ambayo ilikuwa na utulivu, ilikuwa na amani, imeanza kuwa na tashwishi kwa sababu ya presha. Amekosa kusubiri ahadi ya Mungu. Mara mbili, ya kwanza kama mchanga wa bahari, mara ya pili kama nyota za angani, lakini anaona kana kwamba Mungu amekawia, itabidi nimchukue Hajiri. Isitoshe, ile mara ya pili Mungu alimwambia uzao wako utatoka kwenye viuno vyako mwenyewe Abrahamu. Sikukwambia ni Hajiri, lakini kwa sababu ya presha alikuwa hataki kusubiri wakati wa Mwenyezi Mungu aliyokusudia na aliyoupanga, kukaingia balaa katika familia yake. Kabla sijaeleza yale ambayo nataka kuyaeleza, wacha nipige na wewe kambi tena hadi mstari wake ama sura yake ya 17. Biblia inasema 17, sasa Abrahamu na miaka 99 hapa. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitalifanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Bado Mungu anarejelea ahadi yake kwa Abrahamu. Kumbuka wakati huu anapozungumza naye tayari Abrahamu katika familia yake kuna mtoto anayeitwa Ishmaeli, lakini Mungu kana kwamba hamuoni huyo mtoto, kwa sababu huyo hakuwa mtoto wa ahadi. Anamwambia bado lazima nitimize ahadi yangu kupitia Wako. Kwa sababu ya muda, Isaka anakuja baada ya miaka 25 baada ya Abrahamu kutoka Uri ya Wakaldayo. Manake Isaka anazaliwa Abrahamu akiwa na miaka 100. 25 years later ndio Isaka anazaliwa. Na unaposoma Biblia, Isaka anapozaliwa inapaswa kuwa Mwanzo sura ya 21. Anapozaliwa Isaka, tena kunakuwa na shida zaidi katika familia, mpaka Hajiri anafukuzwa, anaenda nyikani, mtoto wake karibu anakufa, kwa sababu Abrahamu alichagua kuongozwa na presha, alichagua kuongozwa na wasiwasi. Wacha nisome tukio moja la mtoto wa Ibrahimu kisha nieleze fundisho ambalo ningependa utoke nalo hapa. Ukifika Mwanzo sura ya 24, Ibrahimu anampatia mjakazi wake anayeitwa Eliezeri masharti ya kwenda kumtafutia Isaka mke. Na anapoenda katika shughuli hii anatafuta mke mpaka anarudi naye. Na anaporudi naye, Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 inasema hivi, 24 mstari wa 66 kwanza, pole, 24 verse 66 inasema, yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamake. Wakati huu anaitwa nani mamake? Rebeka amekufa, si Rebeka, Sarai amekufa akiwa na miaka 127. Alafu wakati huo huo Isaka ameoa. Isaka anapooa ana umri wa miaka 40. Usisahau hiyo. Isaka anapooa ana umri wa miaka 40 wakati Rebeka analetwa. Sura ya 25 mstari wa 21 inasema hivi sasa. Sura ya 25 mstari wa 21 Mwanzo. Wacha nianze 19. Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padanaramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. Sikia 21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa nini? Tasa. Nataka unisikie kwa makini sasa, ninaelekea mahali pa kuhitimisha ubiri letu. Ibrahimu akiwa na umri wa miaka 75, Mungu amemwita akampatia ahadi. Tena akarejelea mara ya pili, nitakupatia uzao kama mavumbi ya ardhi, nitakupatia uzao kama nyota za angani. Kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu ya presha, Ibrahimu anamtumia mjakazi wake na balaa inaingia katika familia yake. Aha. Kijana wake baadaye akiwa na umri wa miaka 40, nifuate kwa utaratibu. Akiwa na umri wa miaka 40 anachukua mke anayeitwa Rebeka. Na Biblia inasema kwamba Isaka anapochukua mke anaanza kumuomba Mungu ili kwamba Mungu abariki tumbo lake. That is simple. Lakini nataka uendelee kusoma na mimi usikie kwa nini nasema hiyo ni muhimu. Nasema naye Bwana akamwitikia na Rebeka mkewe akachukua nini? Mimba. Unafikiri hivi Isaka aliomba kwa muda gani ili kwamba apate mtoto? Wacha nikwambie aliomba kwa muda gani. Nenda kitabu cha Mwanzo hapo hapo 25 mstari wa 26. 25 26 inasema, baadaye ndugu yake akazaliwa na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Sikia, Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Sasa nikuulize sasa, Isaka alioa akiwa na miaka mingapi? 40. Amepata watoto wake akiwa na miaka mingapi? 60. Kumaanisha ameomba kwa miaka mingapi ili apate mtoto? 20. 20 years ya kumsihi Mungu ili kwamba atimize ahadi zake.
Kumbuka Abrahamu babake alikosa subira mpaka mahali akaingiza dosari katikati, lakini Isaka kinyume chake 20 years ya kuomba ili kwamba Mungu abariki uzao wake. Na nikwambie, katika uzao wote wa Masihi, Isaka peke yake alifanikiwa kuzaa mapacha peke yake. There is no any other twin in the family tree of Jesus Christ. Hakuna. Ukitrace yule the other pacha ambayo anapatikana katika Biblia, actually ukiangalia, they are out of that family tree. They are not in that messianic family tree. Ni kipi ambacho najaribu kukisema? Asubuhi hii ningependa kuzungumza na wewe ambao wasiwasi unatawala maisha yako. Umesoma ahadi za Mungu katika Biblia, unaona kana kwamba hazifiki, unaona kana kwamba zinakawia, unaona kana kwamba Mungu hatendi jinsi unataka. Nakwambia asubuhi ya kipekee, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, punguza presha. Punguza presha. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Akisema ni lazima alitende. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inavyosema Hesabu 23:19. Mungu si mtu aseme uongo. Punguza presha. Wewe ambaye saizi una presha, umeolewa na unaangalia jinsi familia zingine zinanawiri na ungependa kuwa wao kama wao, punguza presha. Mungu ana mpango na maisha ya kila mtu. Wewe ambaye hujaolewa, unahisi kana kwamba ama hujaoa, unahisi kana kwamba miaka inasonga sana. Hakuna sheria katika Biblia ambayo inasema lazima mtu aolewe akiwa na miaka fulani. No. Hakuna sheria katika Biblia ambayo inasema ukifika age fulani hauwezi kuolewa. Punguza pressure. Kwa sababu wasiwasi ambao unaruhusu ukutawale utakufikisha kuenenda kando na mpango wa Mungu. Na ukitaka kuishi maisha yenye majuto, maisha bila amani, maisha bila furaha, nenda kando na mpango wa Mwenyezi Mungu. Punguza pressure. Wacha vitu vifanyike kwa wakati wake, jinsi Mungu alivyovipanga. Kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza. Kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza, alafu taruka mstari wa 10. Nasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. 2. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma kwa kuuma, ijapopepesuka milimani kwa kiburi chake, hatutatikiswa. Nizungumze tena, usiangalie kikundi cha youth group, vijana ambao wako hapa, ukaanza kuhesabu fulani tulianza na yeye amepata kazi, fulani tumeanza na yeye ameolewa, fulani tumeanza na yeye ako na mtoto. Punguza pressure. Mungu kwetu ni kimbilio, anafanya kila kitu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Punguza wasiwasi wako. Mstari wa 10 nasema hivi, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Hapana. Kizungu inasema be still and know that I am the Lord. Tulia na ujue kwamba mimi ndimi Mungu. Maisha ambayo hayana wasiwasi ni maisha ya raha. Maisha ambayo yanajua kumtegemea Mungu ni maisha ya raha. Maisha ambayo ni ya wasiwasi, yako na shida, yanakaa kana kwamba ni bendera ambayo inapelekwa na upepo kila upande. Punguza wasiwasi katika maisha yako. Mtegemee Mungu na moyo wako wote na nguvu zako zote na akili zako zote, na atafanikisha kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Punguza pressure katika maisha yako. Kisa kimoja nilijifunza katika miezi ambayo imepita hii ya corona. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Nataka uangalie na mimi ninapohitimisha hubiri la mchana huu. Matendo ya Mitume sura ya 12. Nataka usome na mimi kwa utaratibu kabisa usikie jinsi Biblia inasema hapa. Inasema, panapo majira yale, kutokea mstari wa kwanza, yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi Akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Mstari wa 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne, vikosi vinne vya askari wanne wanne, kumaanisha ni askari wangapi? 16. Akasema hivi, wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa anafanya nini? Huyu ni wazimu. Yaani siku ambayo inafuata Petro alikuwa anyongwe, akatwe shingo, achinjwe. Na Biblia inasema kwamba huo usiku alikuwa anafanya nini? Analala. He was sleeping. Kumaanisha hakuwa na wasiwasi. Biblia inasema kwa sababu hakuwa na wasiwasi, Mungu anatuma malaika wa mbinguni, na katikati ya wanajeshi 16 wanamtoa Petero na minyororo bila hata mwanajeshi mmoja kujua. Wanamtembeza na kumtoa nje kwa usalama. Wasiwasi ni uadui ya maisha ya Ukristo. Remove worries from your life. Yesu akauliza Mathayo 6, ni nani kati yenu kwa kufikiria anaongeza hata kimo moja katika maisha yake? Who among you? Nobody. Ni nani? Anasema watazame ndege wa angani, hawalimi, hawavuni, lakini wanakula. Watazame. Anasema tazama maua jinsi yalivyo na urembo na kutamanika. Hata Sulemani katika uzuri wake hafikii hayo maua. Kisha anauliza, je, wewe na mimi si bora kuliko ndege na maua? Unafikiri kati ya wewe na kunguru nani ni bora kwa Mungu? Kati ya wewe na roses na lilies nani bora kwa Mwenyezi Mungu? Mbona tuko na wasiwasi? Mbona tumruhusu Mungu achukue hatima ya maisha yetu? Mbona tusimfanye Mungu awe Mungu na sisi tubaki kuwa wanadamu? Punguza nini wapenzi? Pressure katika maisha yako. Mchana huu Mungu atusaidie kwa neema yake. Tunuie ya kwamba maisha yetu yaongozwe na neno la Mwenyezi Mungu na neno lake peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 33 mstari wa inasema, niite, niite nami nitaitika. Call unto me and I will answer you. Na nitakuonyesha mambo makubwa na makuu ya ajabu ambayo hujawahi kuyajua. Yeremia tena 29:11 anasema, maana nayajua mipango ambayo ninayo juu yako ni mipango mizuri, sio mipango ya uharibifu. This afternoon nazungumza na wewe mama yangu tena, baba yangu, ndugu yangu, punguza pressure katika maisha yako, punguza wasiwasi katika maisha yako. Wacha Mungu asalie kuitwa Mungu, na Mungu atubariki. Amina. Basi mchana huu ningependa kuomba na wewe ambaye katika maisha yako wasiwasi umekuongoza, unahisi kana kwamba ahadi za Mungu hazifikishi, unahisi kana kwamba Mungu ametimiza kukawia kutimiza ahadi zake katika maisha yako, na mchana huu ungependa azidi kukupatia ujasiri wa kumsubiri kwa wakati wake. Kama ndilo ombi lako, na kusihi usimame niombe na wewe mchana huu. Mungu akubariki sana unaposimama. Mungu akubariki sana. Tunaomba. Mungu wetu uliye mkuu na mtukufu, asante kwa sababu ya sabato hii ya kwanza ya mwezi huu wa 10. Unatuhimiza katika neno lako ya kwamba shetani anapenda tukiwa na wasiwasi. Anataka kwamba tuhangaike kujaribu kufix mambo katika maisha yetu. Lakini wewe Mungu ambaye ulituita, unayefahamu hesabu hata nywele zilizomo vichwani mwetu, mchana huu unasema kwamba be still and know that I am the Lord. Mchana huu unasema kwamba tusiwe na wasiwasi juu ya mambo yoyote, tuyakabidhi yote kwako, tujifunze kukutegemea na mioyo yetu yote. Baba, tusaidie, maanake binadamu wetu haturuhusu kufanya hivyo. Tumejizoesha kuwa watu wa wasiwasi, kujaribu kufix vitu katika maisha yetu. Lakini leo kijana yule amesimama Yesu, mama yule amesimama Yesu, baba yule amesimama akitaka kwamba umpatie nguvu na mfunze kukutumainia na moyo wake wote. Yesu, fikisha ahadi zako katika maisha yake, mpatie subra na uvumilivu wa kipekee.
Maana Ufunuo 14:12 nasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Watakatifu wanahitajika kuwa na subira. Tupatie subira katika yote. Imarisha imani zetu na programu zinazofuata za Sabato hii tuongoze kwalo. Ndilo ombi letu kwa imani kupitia Yesu, na wote ambao wananuia kuondoa wasiwasi katika maisha yao kwa neema ya Yesu waseme pamoja nami.